Nikawa naona tumbo linasumbua, nikaolewa. Nilipoolewa baada ya kuishi kwenye ndoa nikawa nabeba mimba zinatoka. Kila nikibeba mimba zinatoka. Basi nilipokaa nimekaa nikaenda kupima ultrasound. Nikaenda kupima Makole wakaniambia uvimbe hamna tena. Ikabidi nirudi kwenye ndoa yangu ikaanza kutetereka hivyo hivyo, nikibeba mimba zinatoka. Ndio juzi nikaona kama tumbo likikaa, ilikuwa mwezi wa 3, tumbo likawa linakuwa na kujisikia vibaya, kutapika na kutema mate. Ile hali ikanikata hata mwezi wa 4. Hivyo ndio nikaona tumbo linakuwa, nikajua ni mjamzito. Nikaenda hospitali za private nikapima, kaniambia na uvimbe lakini uko nje ya kizazi. Nikatoka hapo nikaanza maumivu tena makali, ikabidi niende General nikapima, wakaniambia vile vile uvimbe, nikawa siamini, ikabidi niende juzi St. Gemma, wakaniambia hivi hapo kuna uvimbe umeshakuwa mkubwa, unahitaji operation ambazo gharama ni 500,000, na ukiwa tutaangalia kama uko vizuri tutakutoa, kama uko vibaya tutakutoa pamoja na kizazi. Ndio.
Upo tumboni?
Ndio.
Na tumbo limekuwa kubwa hivi? Hebu panda hapa. Hebu watu wote tukae. Panda hapo juu. Panda hapo juu. Simama hapo. Jamani, angalieni hili tumbo. Mnaona? Ona. Mnaona jamani? Yayuka! Tumbo limekuwa kubwa sana. Sinya. Angalieni maajabu. Angalia. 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 Angalia.
Chapia Bwana Yesu makofi.
Sijamaliza. Ngoja mama, unaona nini? Ngoja. Ngoja mama, unaona nini?
Naona kama uvimbe unarudi,
Unarudi, unakuwa unaondoka, msijaelewa kichwa chako.
unaondoka.
Naitwa Beatrice Eliudi.
Ndio.
Nilikuja hapa ilikuwa tarehe 15, nilikuwa na uvimbe mkubwa kwenye tumbo. Nikasema kwa mtumishi akaniombea, wakawa wananiambia kufanyia operation ni 500,000 na uvimbe ulikuwa kwenye kizazi. Na nitakapofanyia operation na kizazi nikatolewa. Nikaja hapa nikapata maombi, namshukuru Mungu, nikaenda kupima hospitalini wakaniambia sina uvimbe bali na kiumbe kimeharibikia tumboni. Kwenye ile 500,000 wakanipunguzia, wakaniambia tutakufanyia 250,000. Wakanitoa kile kiumbe, namshukuru Mungu. Nikasema ngoja niendelee kufuatilia maombi ya mtumishi, nikaendelea kufuatilia maombi ya mtumishi, nikasema sasa ngoja nikutane na mume wangu nijaribu. Namshukuru Mungu nimejaribu na nimepata mimba.
Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Wangapi mlikuwepo siku zile? Wangapi mlikuwepo? Wakati nakumbuka huyo alikuwa jirani kwa wapi jirani? Jirani, jirani, njoo, njoo jirani. Jirani, jirani, jirani. Jirani, jirani, jirani. Bado Yesu makofi. Miujiza mingine inashangaza. Ngoja, ngoja, jirani. Huyu rafiki yako alikuwa gaje?
Alikuwa na uvimbe mkubwa sana tumboni,
Alikuwa akitembea nalo liko hapa tumboni.
kama mjamzito vile.
Alafu sasa nilimwombea siku hiyo, aliporudi mlimuonaje baada ya maombi kuja huko mjini?
Alikuja taka mbadilika.
Amebadilika hata ulishangaa.
Ndio.
Kwa hiyo mambo mazuri.
Mambo mazuri, naomba Mungu anisaidie nipate mapacha.
Mapacha. Nataka mapacha. Takuombea tutakuwa na mapacha. Ngoja unawaambiaje wasioamini kwa sababu wewe nimekuombea uvimbe ukatoweka na sasa ni mjamzito.
Yaani wasioamini, naomba waamini madhabahu inatenda kazi na waamini Mungu. Mungu yupo na anatenda. Jamani, Mungu yupo anatenda.
Si ungeongeza kwa Yesu makofi. Kizazi walikuwa wamekuambiaje kwenye kizazi? Walikuwa wamekuambiaje?
Walikuwa wameniambia kuna uvimbe mkubwa na watakapofanya operation wang'oe kizazi kabisa. Nikasema nitang'olewaje kizazi na bado mdogo?
Na bado ni mdogo.
Nikabidi nije kwenye madhabahu hii, nikaletwa na mama. Mama akasema twende.
Ukaletwa na mama.
Nikasikia akasema nimesikia kuna madhabahu iko huko, twende mwanangu. Nikasema mama mimi siwezi kwenda, nikana jiandaa naenda kanisa ninalosali. Akasema twende, nikasema siwendi, nikapata hasira, nikasema siondoki.
Ukapata hasira.
Akasema twende, nikasema naenda tu, lakini nilipofika hapa, nilipoingia tu mlango nikasema Mungu tatenda. Nilipofika hapa uliponiombea mtumishi, haka.
Kabisa.
Mwepesi kabisa. Niliporudi hospitali wakaniambia sio 500,000, hii ni 250,000, takiwa tutoe kitu.
Mwepesi kabisa. Ulirudi kwenye hospitali ile ile? Au ulienda jingine?
Ile ile. Nilienda jele wako hapo.
Hapo hapo alipokuwa amekwambia kizazi kinatolewa.
Waliponiambia 500,000.
Baadaye mambo yakabadilika 500,000.
Mambo yakabadilika, akasema hamna, hauwezi kutolewa kizazi na ukabeba mimba. Nikasema,
Mwambie mwenzako mambo yanabadilika.
Mambo yanabadilika.
Mwambie tena mambo yanabadilika.
Mambo yanabadilika.
Ukakutana baba yoyo na mambo ni safi.
Kidogo tu, nikasema miezi 6, lakini mwezi mmoja.
Kidogo tu. Akajaribu. Akajaribu. Huu muujiza Ukupatie wa kwako na wewe uliyekaa hapo.
Amen.
Huyu Mungu aliyemtendea huyu binti, si akutendee tu na wewe?
Yes. Amen.
Bwana asifiwe sana. Ni jambo gani Mungu anashindwa jamani?
Amen.
Kutoka kuwa anaenda kung'olewa kizazi na sasa hivi yeye ni mjamzito.
Yes.
Hivi unafikiri kitu cha kawaida?